Naam, almajlis الرابع. ANSWARU SUNNAH ALMUHAMMADIYYA kanu ala almanhaj as-salafi. ANSWARU SUNNAH ALMUHAMMADIYYA walikuwa katika manhaj as-salaf fi da'wati ila Allah, katika kulingania da'wa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma innahum inharafu anhu, kisha baadaye walipinda wakaiacha manhaji salafi. Wasaru yukhalifunahu bifi'li ba'd al-umur, wakawa wanaikhalifu manhaji salafi kwa kufanya baadhi ya mambo allati yubadda'u man fa'alaha, mambo ambayo anabidisha yule mwenye kuyafanya, imma bifi'li jami'iha, imma kwa kuyafanya yote, au wahidin minha, au moja katika hayo. Lianna al-insana yasiru mubtadi'an, kwa sababu mtu anakuwa ni mtu wa bid'a, bibid'atin wahida, kwa kufanya bid'a moja. Sasa ANSWARU SUNNA lamma dhahara fihim al-inhiraf, ilipokuwa sasa imedhihiri inhiraf kwa ANSWARU SUNNA, ikawa imedhihiri na kukawa kuna baadhi ya mambo ambayo yanafanyika kwa ANSWARU SUNNA ambayo yanakhalifu manhaji salafi, maulama wakawabainisha na mashaikh na duat wakabainisha kuhusiana na kupinda kwa ANSWARU SUNNA fi jamii aqtari al-ardh, katika sehemu mbalimbali za ardhi. Fa asbaha ANSWARU SUNNA, wakawa ANSWARU SUNNA yaquluna, wanasema nahnu nad'u ila at-tauhid wa nunkir wa nuhadhir an shirki wal bid'ah. Wakaanza kulalamika ANSWARU SUNNA kwamba sasa nyinyi mbona mnatupiga wakati sisi tunalingania katika tauhidi, tunakemea shirki, tunakemea bid'a. Thumma innakum tuharibunana, nyinyi mnaanza kutupiga vita. Sehemu zote ambazo walikuwa wanapigwa vita ndio wanabainishwa, ndivyo walivyokuwa wanasema. Hata hapa nyinyi sasa mnawaacha watu wa bid'a asli, mnaanza kutupiga sisi. Mnaacha wale ambao wanafanya maulidi, mnaacha wale ambao si wanasoma talqini, mnaacha wale ambao kadha wa kadha, mnaanza kutuchapa vipi, kutupiga sisi. La tatakallamuna anil khairi alladhi fa'alnahu, na mkituchapa hamzungumzii zile khairi ambazo tumezifanya, hamzungumzi, mnatuchapa tu khairi ambazo tumezifanya. Tumejenga mashule, tumejenga mashule ya banati, tuna mayati, tuna mashule ya mayatima, tuna kadha, tuna majimbo, mambo mbalimbali wakawa wanayataja. Wakasema kwa nini haya hizi khairi hamzisemi, mnatuchapa tu. Fahum yuriduna ay yutraku bisababi alkhairi alladhi yaf'alunahu, wao ANSWARU SUNNA wanataka waachwe kwa sababu ya ile khairi ambazo wanazifanya. Au idha ruddu alaihim la budda an yudhkara mahasinuhum, au wakipigwa radi wanataka kwamba basi yatajwe mazuri yao. Tumefahamiana hapo? Kwa hiyo wakawa wao wanataka hivyo. Sasa haya maneno nini majibu yake? Faraddu alaihim min wajhain, kuwarudi kuhusiana maneno yao hayo ni katika waji mbili. Alwajhu alawwal, wajhi wa kwanza, anna min manhaji ahli sunnati wal jamaa, kwamba miongoni mwa manhaji ya ahli sunnati wal jamaa arradd ala almukhalif, ni kumrudi mtu ambaye ni mukhalif. Mtu yoyote akifanya mukhalafa katika manhaji ya ahli sunna inabidi afanywe raddi, sawaan kana min ahli sunna au min ahli albid'ah, sawa sawa awe ni katika ahli sunna au awe ni katika ahli bid'ah, lazima abainishwe. Yani ahli bid'ah anabainishwa, ahli sunna naye pia anabainishwa. Qala Sheikh Abdul Salam Ibn Salim Ibn Raja As-Suhaimi rahimahullah ta'ala, anasema Sheikh Abdul Salam As-Suhaimi hafidhahu Allah ta'ala, innahu min al-mutaqarrar, anasema hakika jambo ambalo limekaririwa, jambo ambalo limethibiti inda a'immati salafi rahimahumullah, kwa maimamu wa kisalafi wema waliotangulia Allah warehemu, arraddu ala almukhalif, ni kumrudi mtu ambaye amekhalifu manhaji. Wa sawa'un kana almukhalifu min ahli sunnati wal jamaa, sawa sawa yule ambaye amekhalifu awe ni miongoni mwa watu wa sunna, ni ahli sunna, khalafa fi mas'alati fiqhiyya au aqadiyya, awe amekhalifu katika mambo ya fiqhi au mambo ya kiakida, akikhalifu manhaji ya aimma tangu zama za masahaba mpaka sasa walikuwa wanamraddi.
Au kana al-mukhalif min ahli al-bid'i min babi aula, au mukhalifu awe ni miongoni mwa watu wa bid'a katika mlango wa aula, na yeye anarejeshwa, lazima afanywe raddi. Haya ameyasema Sheikh Abdul Salam Suhaimi katika Kun Salafiyan ala al-Jadda ukurasa wa 74. Waqad kataba Sheikh Bakari Abu Zaid, Sheikh Bakari Abu Zaid kuelezea masala ya rududi kwamba raddi mtu anapokuwa amekhalifu manhaji ahli sunna inatakiwa arejeshwe. Akawa amebainisha Bakari Abu Zaid akaandika kitabu maalum kwa ajili ya jambo hilo, nacho kinaitwa Ar-Raddu ala al-Mukhalif min usuli al-Islam. Ar-Raddu ala al-Mukhalif min usuli al-Islam, kumurudi mtu ambaye ameenda kinyume na manhaj ni miongoni mwa misingi ya Uislamu. Pia vile vile miongoni mwa maulama ambao wameandika vitabu kuhusiana na kumuradi mtu ambaye ni mukhalif ni Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala, akaandika kitabu kinaitwa Manhaj Ahli Sunnah wal Jamaa fi Naqd ar-Rijali wal Kutubi wat Tawaif. Akawa amekiandika hicho kitabu, anabainisha kwamba Ahlu Sunna wal Jamaa au maulama zamani mpaka sasa wanawarudi watu ambao wanaenda kinyume na manhaj, sawa sawa wamepinda kwa upande wa aqida au upande wa manhaj au upande wa fiqh. Alwajhu athani, wajibu wa pili katika raddi ya kwamba nyie mnatupiga, hamtaji mazuri yetu kadha na kadha, angalia sisi tushafanya kheri, tunapinga shiriki. Hili tumebainisha kwamba mtu akifanya mukhalafa haziangaliwi kheri zake, inabidi ule mukhalafa apigwe raddi kwa ule mukhalafa ambao umefanyaje, umefanyika. Wajibu wa pili, anna ar-radd ala al-mukhalif la yalzam dhikru al-mahasin, kwamba kumrudi mukhalif hailazimu utaje mazuri yake. Yani mtu akikosea, mambo ya kwamba nimejenga misikiti 200, mambo ya kwamba nimejenga mashule, mambo ya kwamba natoa misaada, nasaidia mayatima, maadamu umekosea lazima kosa lako libainishwe, na hilo kosa lako likibainishwa hatuangalii katika yale mema, liabainishwa kosa basi. Wa innama yuktafa bidhikri al-khata, inatosheka juu ya kutaja kosa. Wa ma'lumun anna ayya bid'iyin, na inavyofahamika kwamba mubtadi mtu wa bid'a yoyote, awe ni sufi, awe ni mushriki, awe ni nani kafiri, awe ni nani, vyovyote vile atakapokuwa mubtadia, sasa iwe ni bid'a inambakisha ndani ya Uislamu au ni bid'a inamuondoa katika nini, katika Uislamu. La yakhlu min almahasin, hawezi kukosa mambo ya kheri. Ni wangapi ambao laisu muslimin wanajenga barabara? Ni wangapi ambao laisu bimuslimin yakfuluna alaitam, wanawa nini, wanawalia mayatima? Ni wangapi laisu bimuslimin wanalipa ada za wanafunzi? Ni wangapi wana mazuri? Lakini tukija kubainisha kosa tunasema nyinyi mna akida ya kufur. Haina haja ya kuanza kutaja yale masala ya mahasin, hiyo sio masala ya mazuri, sio manhaj ya wema waliotangulia, kwa sababu hakuna mtu ambaye anakosa mazuri. Unzur ila kauli nabii sallallahu alayhi wasallam, itazame kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, sayakunu fi akhir zamani nasun, itakuwa mwisho wa zama, watakuja mwisho wa zama watu ambao yuhadithunakum bima lam tasma'u antum wala aba'ukum, watakuwa wanakuhadithieni yale ambayo hamjayasikia nyinyi wala wazazi wenu. Fa iyyakum wa iyyakum, tahadharini nao, tahadharini nao. Swali linakuja, je, hawa watu, hadithi imepokea Imam Muslim katika mkadima wake, je, hawa watu ambao wanakuja hawa ambao watakuja kutuzungumzisha, kutuambia, kutulingania katika milango ya Jahannam, ambao watakuja kutulingania katika mambo ambayo hatujawahi kuyasikia kwa masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa tabiina lahum biihsan, hawa watu ina maana watakuwa hawana mazuri wanayofanya? Mtume haja yataja mazuri, ametosheka kusema kwamba watu hao watawaambia mambo ambayo hamyajui, lakini si kwamba hawatakuwa hawana kheri, kheri watakuwa nazo, lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametosheka na kutaja mabaya yao kwa lengo la kutahadharisha tuwe mbali na watu hawa. Kisha vile vile katika mifano ya nini, katika mifano ya ifuatayo, katika mifano ya kutaja kwamba mtu anapokuwa amefanyiwa rad haihitaji mahasin. Fatima binti Qais alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia kwamba amepata wachumba wawili, anamuomba Mtume ushauri.
Kwamba amchukue mmoja wapo nani? Akaenda kwa Mtume. Kuna mtume wa kwanza ni Muawiya, na Muawiya tunamfahamu alikuwa ni katibul wahyi. Muawiya ibn Abi Sufyan alikuwa anamwandikia mtume wahi. Aya ikiteremka yeye amekaa hapa anaandika wahi wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni zuri ambalo ni kubwa. Kuna Muawiya, alafu vile vile kuna Abu Jahmi. Kuna Abu Jahmi akaja, ya Rasulullah, Muawiya na Abu Jahmi wanataka kunioa, sasa nimchague yupi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, anampa nasaha, anamshauri alayhi salatu wasallam, anasema amma Abu Jahmi, ama huyu Abu Jahmi, fala yadau asahu ala atiqihi, haweki fimbo yake, haishushi fimbo yake kwenye bega lake, haishushi, kwa maana yeye anapiga piga. Ni wale wanaume ambao wanapiga kidogo, amekosa umeshakula kofi. Kwa hiyo huyu achana naye, atakusumbua. Raitum kaifa. Mtume hakutaja kwamba Abu Jahmi ni sahaba wangu, anafanya kheri, anaamka usiku na swali. Mtume akaangalia upande wa tahdhiri, upande wa kosa kwamba huyu anapiga piga, anapiga sana. Kwa hiyo achana naye. Ama masuala ya swala zake ni zake, anajua mwenyewe. Kama analia mayatima thawabu ni za kwake, lakini yeye fimbo atakudhuru. Wa amma Muawiya, ama huyu Muawiya fasalukun, huyu ni maskini, huyu ni maskini, atakuwa anakupa kile ambacho labda hakitoshi. Lakini Mtume akamwambia, unajua huyu Muawiya anaandika wahi wangu, kwa hiyo ukimchukua huyu itakuwa ni vizuri kwa sababu huyu anaandika wahi. Hakuyasema hayo ya Rasulullah, alisema huyu Muawiya ni maskini, la malu lahu, hana mali. Akamwambia ankihu Usama. Mtume akamshauri mtu mwingine sasa, ankihu Usama ibn Zaid, basi muoe au olewa na Usama ibn Zaid. Kwa hiyo huyu akawa ameolewa na nani? Na Usama ibn Zaid radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo unaona Mtume sallallahu alaihi wasallam namna ambavyo amewazungumzia hawa na wala hajataja mema, lakini ametosheka katika wajihi wa kutaja tahdhiri, kwa sababu mwanamke alikuwa anahitajia hayo. Hadithi hii ameipokea al-Imam Muslim. Kwa hiyo Ansaru Sunna hapo ndipo ambapo wakawa wameishia masala hayo. Ikaja wakaanza kupiga masala ya raddi, bwana nyie rududi tu, rududi tu, rududi tu, nyie kazi yenu kutupiga raddi, nyie kazi yenu kutushambulia, kazi yenu kutaja mabaya yetu. Hali inakuja na nyie pia Ansaru Sunna mlipokuja kipindi kile mnatoka hapa, wa kabla ya kusoma mlikuwa ni masufi, mliporudi mkawapiga raddi masufi, si ndio maana yake hiyo? Kwa nini mliwapiga masufi? Mliwapiga masufi kwa sababu wao walikuwa ni masufi. Sisi tunafahamiana hapa. Kwani masufi hawana kheri mashekhe? Masufi wana kheri, wanajenga misikiti, bali misikiti mikubwa mikubwa yote ni ya nani? Ni ya masufi. Alisa kadhalika masufi wana marakizi al-aitam, masufi wana mashule, masufi wanafanya nao pia dawa, wanalingania. Lakini nyie mliwapiga kwa sababu ya ule usufi, mkaangalia zile janibu za mukhalafa mkawapiga, mkisema kwamba hawa masufi walitusomesha, kwa sababu masufi hao hao ndio ambao waliwasomesha. Masufi walitusomesha, kwa hiyo wana kheri nyingi, lakini wanakosa. Hamkuyasema, mlibaki kusema kwamba hili halifai, maulidi haifai, kadha na kadha na nini, na mambo mengine mkawa mnayazungumza mambo yalikuwa ni mukhalafa. Kwa hiyo hapa masalafi walikuja wakasema kwamba nyie mna mikhalafa, wakaanza kuitumu nani rad na masala ya rududi, wakajalia kama vile rududi hazifai, hazipo. Mlango wa rududi labda kama vile haufai, haifai watu kuwaradi watu wengine, ikiwa kuna mukhalafa haifai radi. Wakayasahau maneno ya ahlul ilmi katika masala ya rududi. Qala al-Imam al-Baghawi rahimahullah, al-Imam al-Baghawi anasema fa'ala al-mar'i al-muslimi, kuhusiana muamala kati ya Muislamu na mtu wa bid'a, kati ya Muislamu sunni na kuwafanyia muamala na watu wa bid'a, anasema fa'ala al-mar'i al-muslimi, ni wajibu kwa mtu Muislamu idha raa rajulan yataadha shay'an min al-ahwa'i wal bid'a, atakapokuwa amemwona mtu anaendea mambo katika mambo ya matamanio na bid'a, mu'taqidan, hali ya kuwa anayaitakidi, au yatahawanu bi shay'in, au akawa anapuzia kitu mina sunan, katika sunna, ay yahjurahu, kwamba amuhame, wayatabarra minhu, na amweke mbali kabisa, wayatrukahu hayyan wa mayita, amwache akiwa hai na mayiti.
Huo ndio muamala wa sunna, sio masala ya kulembana kwamba mtu akifanya kosa kwamba asielekezwe lile kosa ambalo amelifanya. Lazima mtu aelekezwe kama amefanya kosa hili, na yeye ni wajibu arudi katika hilo kosa. Anasema mtu huyo fala yusallimu alayhi, asimsalimie idha laqiyahu, atakapokutana naye, wala yujibuhu idha ibtadaa, na asimjibu, asimuitikie salamu akianza, ila an yatruka bid'atahu, mpaka ayache bidaa yake, wa yuraji alhaq, na arudi katika haki. Haya ma hii nas ameinukuu Sheikh Abdul Salam Suhaimi katika Kun Salafiyan ala Aljada ukurasa wa 75. Kwa hiyo farraddu ala almukhalif manhajun qadim lilulama, kuwarudi watu ambao wamepinda, wameacha sunna, wamekhalifu ni manhaji ya zamani ya maulama wal aima na maimamu. Fala yulamu man salaka hadha almanhaj min alulama wal mashayikh, haifai kumlaumu yule ambaye amepita maslaki haya katika maulama na katika mashekhe wa duat na katika maduati. Falalim idha raa munkaran, alim yoyote atakapokuwa ameona munkar, wajaba alayhi albayan wujuban kifaiya, itakuwa ni wajibu kubainisha wajibu ambao ni wa kifai. Yani maulama wakiona munkar, si kama wajibu wote wabainishe, akibainisha mmoja basi hiyo inakuwa inafanyaje, ifuata, inakuwa hiyo inatosha. Illa idha lam yujad, isipokuwa atakapokuwa hajapatikana ahadun, mtu yoyote, illa wahida, kwamba katika mji kuna mtu mmoja kuweza kubainisha haki, akiwa yuko huyo, swara albayanu fardha ainin, itakuwa kubainisha huo mukhalafa ambao umetokea ni fardhi ya yule ambaye ameainika kubainisha huo mukhalafa. Falladhi yattabi'u kalama ahli alilmi, yule ambaye anafuatilia maneno ya wanavyuoni, alladhina takallamu fi ahli albid'ah, wanavyuoni ambao waliwazungumza watu wa bid'ah wakawasema vibaya, wa fi ruwati, na wale ambao wamewazungumzia wale waliokuwa wanapokea ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalik, lam yushiru ila almuwazana, hawakuashiria kwamba ukimrudi mtu basi utaje mema yake na mabaya yake, hawakuliashiria hilo. Lam yuwazinu baina almuwazanati baina alhasanat wasayiat, hawakuashiria kwamba mtu ukimradi taja mazuri na mabaya, hawajalisema hivyo, hawajasema kwamba yataje hayo abadan. Hadhihi almuwazana min qad hawajanania hadhihi almuwazana faqad alafu kutuban fi aljarh wat-ta'dil, waliandika vitabu katika jarh na ta'dil, wa kutuban fi almawdu'at, wakaandika vitabu katika hadithi ambazo ni maudhu au kwa watu ambao hawafai, watu ambao ni nini, ni maudhu, wakipokea hadithi zinakuwa hazikubaliwi. Walam yujibu hadhihi almuwazana, hawakuwajibisha kwamba watu wataje mema na mabaya ya yule ambaye amefanya mukhalafa, hilo hawakulisema, min qaribin wala min ba'id, hawajalisema kwa karibu wala kwa mbali, hawajaliashiria. Bal alafu kutuban fil jarh, bali waliandika vitabu ambavyo vina jarh, vitabu kinaandika kutubu madha almajruhin, kitabu ambacho wanataja wale watu ambao wamejeruhiwa. Kitabu kinaandikwa ni mujallad, wanataja watu wote ambao wamejeruhiwa. Vile vile wa hususan fi almajruhin wa man tukallima fihim bijarh, na wale ambao wamezungumzwa kwa kujeruhiwa. Lakini pamoja na hayo, walam yashtaritu hadha, hawajashurutisha kwamba ni lazima ufanye muwazana, utaje mema na utaje nini, utaje maovu. Unataja lile kosa peke yake kwa lengo la kutahadharisha. Faqad suila ulama hadha al-asr, wameulizwa maulama wa zama hizi, Sheikh Ibn Baz wa Ibn Uthaymeen wal Albani wal Fawzani wa ghairihim an dhikri al-mahasin wal masawi, kuhusiana na kutaja mema na mabaya inda tahdhiri waraddi, wakati wa kumtahadharisha mtu na wakati wa kumrudi. Faqalu, wote wakasema, ma huwa bilazimin, hiyo si lazima, lianna almurada bidhalika at-tahdhir, kwa sababu muradi wa raddi ni kumtahadharisha mtu na yule ambaye amefanya mukhalafa. Kwa hiyo hawajasema kwamba unaweza kufanya hivi wala ukafanya hivi. Hayo hizi fatawa za ahlul ilmi, Sheikh Al-Albani, Sheikh Ibn Baz, Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Al-Fawzani amezitaja Sheikh Saleh, Sheikh Abdul Salam Suhaimi katika Kun Salafiyan ala al-Jadda kuanzia ukurasa wa 78 Mpaka ukurasa wa 85.